Majina naitwa Bwana Mohamed Kemkem. Kimsingi ni na faraja kubwa sana leo sisi kama waandishi wa habari wa Mtwara kuweza kupata mafunzo haya ambayo kimsingi yanaenda kutuletea tija katika usambazaji wa taarifa zetu. Lakini kwa namna ya kipekee niweze kusema mafunzo haya yanaenda sasa kutuonyesha ni namna gani tuna uwezo wa kuwa na ufahamu uliokuwa wenye tija, hasa tunaporipoti masuala mbalimbali yanayohusiana na bandari. Na bandari ina wigo mpana katika masuala ya ukusanyaji wa mapato, kwa sababu pia tunaona meli zitakazokuja zitaingiza kipato, zitaleta tija na fursa kwa wananchi wa maeneo ya Mtwara. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine niweze kusema kwamba lengo letu kubwa ama sisi kama wanahabari tutapata nafasi ya kuitangaza Mtwara vizuri katika nyanja hizo ili tuweze kuongeza kipato cha taifa, lakini pia wananchi waweze kupata riziki na fursa zile zinazoelekea kujitokeza kulingana na upanuzi wa gati hii ambao kimsingi umegharimu fedha nyingi na tuna matumaini makubwa katika fursa za kimaendeleo.
Ushauri wako nini?
Ushauri wangu mkubwa ni kwamba nia ya dhati ya serikali kwa namna walivyoona ni kuweza kuifungua Mtwara kimaendeleo. Na maendeleo si kwamba yaende kiserikali moja kwa moja, ni zitoke fursa kwa wananchi ambao ni wa kawaida, kwa sababu kibinafsi uwepo wa bandari ya Mtwara kupitia usafirishaji wa korosho mfano wake umeweza kuleta tija na utaweza kuleta tija kwa Watanzania na watu wa Mtwara zaidi ya 6,000 ukifuatilia, kwa sababu kuna wachukuzi wengi na korosho inavyozunguka hapa, fedha nyingi za kutosha zinaachwa Mtwara. Kwa hiyo ina maana ni fursa pekee kwetu, tunaona kwamba inaweza ikaleta tija zaidi na eneo hili kukawa na mabadiliko makubwa ya upataji wa kipato kwa wananchi wa kawaida.